Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba shikamoo na kusalimu jamani, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good afternoon. Anyway guys, iwapo ni kwa mara yako ya kwanza una watch hii video, please consider subscribing. Yani finya pale pameandikwa subscribe, maana ni bure jamani. Don't forget also to like, share and also comment. Na washukuru sana for my 60 subscribers. Ai jamani, Mungu awabariki sana. Anyway guys, najua video leo imeanza kwa high note. Yani hii ni kuambia ya kwamba Baby ndio yule bado na atazidi kuwepo. Kuna nini jamani mjini? Nasikia oh. Turudi nyuma pale kwanza, pale ambapo walikuwa wanatusi Baby wakisema oh, Baby amekonda, sijui Baby hana mwili. Jamani. Obinna alipendezwa na kila kitu cha Baby, mwili wake, ndio maana yani anapenda. Mmeona pale mwanzo amekuwa ana dance. Ni video kadhaa wala si video moja. Anyway guys, keti kitako, wacha basi niwape sababu ambazo zimefanya nikarekodi hii video. Ni kwa sababu mimi kama mumbea wenyu niko hapa kuwaletea spicy hot and trending videos. Yani hapa usibanduke. Yani pindi pale ambapo any video inatokezea ama kuna chochote ambacho kinaendelea mtaani ama mjini na bado hujapata kuelewa kwa undani kabisa, ni hapa ndipo unakuja kusikiza na unapata just here. Hakuna pale pengine. Anyway guys, unajua nacheka kwa nini? Yani nina furaha kwa sababu mapenzi ndio kila kitu. Mapenzi ndio huleta raha kwa maisha na mapenzi ndio huunganisha kila kitu. Anyway guys, unajua juzi hivi karibuni ama hivi hivi, yani hapa nyuma nyuma, tuseme hivyo ndio tuweze kuelewana. Hapa nyuma nyuma Obinna amekuwa nyumbani kwao. Na kuna wale wambea ama kuna wale wadako ama kuna wale watu wenye roho chafu wenye wameishi wakisema ati oh, Obinna oh, afanye vizuri kwao, hajajenga. Mliona nyumba? Hata hiyo siongelelei kwa sababu nyi wenyewe wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Nyi wenyewe mlijionea. Na ndio maana mkakuja kwenye comment section na kusema congratulations Obinna for good work, because si kila kitu ambacho mnaona Obinna analeta kwa mtandao eti ni kwa sababu ni show off. Ni kwa sababu kuna vitu mingi kadhaa Obinna hufanya, na hata kuna watu wengi ameishi akisema kuna watu wengi sana anawasaidia na bila yeye kuleta kwa kamera. Hizi zenye analeta kwa kamera ni part of just kuwaonyesha kwamba yeye pia ni binadamu na akona utu, na ndio maana ana support na pia lazima awaonyeshe nyinyi, maana ukibarikiwa lazima pia hizo baraka zako uweze kushare na wengine. Si hiyo kwa leo, yani sitaki kuongelelea hiyo. Nataka kuongelelea wale wenye roho chafu, wale wenye wanasema oh baby anajipendekeza kwa Obinna, oh baby aendi mbali, oh baby. Nakwambia hao watu walianza mbali jamani. Mnakumbuka hizi videos ama mmezisahau? Niko hapa kukuambia kwamba hawa hawawezi wachana. Yaani nyinyi mtaona tu kwa maredio, mtasikiliza, mtaona kwenye televisheni hawako pamoja, lakini behind the scene wako vizuri kabisa. Na kwa wale wenye huwa wanatusi Baby ati oh baby mwili wake si mzuri, jamani, huyu msichana ana mwili mzuri. Hebu angalia hiyo figa. Figa nzuri kabisa. Figa ya kupendeza na anajua kutingisha. Ingekuwa hajui kutingisha basi sidhani kama angekuwa yuko kwenye video vixens ambazo Obinna amemchagua waka vixen pamoja. Kama haujui basi wewe ni mgeni. Si wimbo mmoja wala wimbo mbili. Wamefanya wimbo kadhaa ambazo wamekuwa wote pamoja. Na kweli wanaume wana wivu. Ndio maana ukiona Obinna anazungukia pale penye Baby yuko mara kwa mara. Si Obinna peke yake, hata pia Baby ana wivu kwa Obinna. Hataki mtu mwingine afike kwenye ile nafasi. Si mlisema ati oh Pamela amekuja kureplace Baby sijui na nini. Wewe umeona Pamela akifanya hizi vitu? Pamela ametoa wimbo ngapi na Obinna? Pamela amevixen wapi na Obinna? Ulisikia wapi? Uliona wapi? Ndio maana nikawambia hawawezi kuachana hawa. Mnakumbuka ile show ambaye Baby alikuwa ametokea tu Dubai na ndiye amekuja. Obinna si alienda na pale pale akambeba, akaja akaketi na yeye, akampakata kwenye kiti. Nani anafanya hiyo?
Nani anafanya hiyo? Hawa watu jamani, si mapenzi tu ya huku, bali hata pia kwenye screen wamekiss pamoja. Nyinyi hamkuona? Hamjaona watu wamekiss pamoja? Hamjaona hiyo? Mtasema ati ni wimbo walikuwa wanatoa, sijui ni nini, ni show off, ni brand and everything. Mbona watu wengine hawafanyi hizo? Mbona watu wengine hawajafanya hii? Na ndio maana nawaambia kila wakati nyinyi wachaneni na mambo ya Baby na Oga Obinna. Hawa watu jamani wanajuana, wanajuana vizuri kabisa. Na ndio maana haujaona Baby akiongelelea Obinna vibaya, na hautaisikia Obinna anaongelea Baby vibaya. Ataishi kumtetea. Ongelelea watoto wa Obinna vile wanapenda Baby. Pale nyuma nyuma walikuwa wanauliza daddy, ni lini tutakuona mkishoot na dem wa Facebook, maana tumemiss. Na hata mara si moja Baby akiwa kwenye video call na Obinna huwa anamuuliza uko wapi, nataka unionyeshe. Ni uko na nani? Hii ni ai jamani wewe, hii si ni mapenzi. Nikiongelelea hivyo nasema kwamba hadi wafikie kiwango cha kuenda kufanya video pamoja. Yaani Obinna akamwandikia wimbo Baby. Wewe unafikiria ni mchezo? Wewe unafikiria ni mchezo? Si mchezo jamani, nani mwingine? Nani mwingine atakayeweza chukua hii nafasi ambaye Baby amefanya na ameichukua? Hadi Baby akavalishwa gown, akavalishwa neti, alafu unasema ati oh hawapendani, oh waliachana, oh sijui nini na nini. Ulisikia wapi? We uliona wapi hizi? Uliona wapi? Sikulianza, si Bahati na Diana walifanya video vixen ya harusi. Mnakumbuka pale Bahati akielezea mara ya kwanza kabisa walipokutana na Diana, si walifanya video vixen ya harusi? Nyi ngojeni siku moja mtaamka hivi alafu muone hao watu wanafanya harusi, sijui mtakimbilia wapi. Anyway, nani mwingine anaweza fanya hizi vituko kama si Baby na Oga Obinna wenyewe? Mnasema ati oh, Pamela amekuja, Pamela ako na mbio, Pamela atachukua nafasi ya Baby. Hawezi. Mbona mko na haraka na mbona mko na wasiwasi na mbona mko na pupa jamani? Hawezi. Ni muda gani ambaye Baby aliingia pale kwa industry kwa brand ya Oga Obinna na kidogo kidogo akafanya wimbo? Saizi zinaelekea karibu miezi 9 na Pamela kule ndani hakuna hata wimbo. Hata uhusiano wao wenyewe haujafika hichi kiwango cha ati oh Pamela anaanza kutingisha. Ndio watacheza zile mavideo TikTok and everything, but si kwa kiwango hiki, si kwa kiwango. We unaelewa nikisema si kwa kiwango hiki? Si not at this extent. It is called love, natural love. Yani hakuna love ingine kama si hii ya Baby na Oga Obinna. Talk about Wesley. Anapenda sana Baby. Na hata kila mara wakati wanaongelea Baby vibaya, brother Obinna yeye huwa ana defend sana, anasema sisi tunampenda Baby. Sisi tunampenda Baby. Sisi tunampenda Baby. Sasa nyinyi mkiongea, mkiropokwa, mkisema maneno yenu kule mitandaoni, wao hawasikii hiyo. Wao hawaoni. Nyinyi tu mnapiga kelele, mnaongea mambo machafu, lakini behind the scene things are perfect. People separating, not showing off their life in social media does not mean that hao watu wamekosana. Na ndio maana mara mingi sana sana Baby akiwa na show, Obinna huenda kumsupport. Obinna akiwa na show, Baby huenda kumsupport. Ingekuwa hao watu hawana roho nzuri ama hatia wako kwa njia sawa, hawangekuwa wanaonana. Ushaiona wale watu waliwahi fanya kazi pamoja alafu wakishawachana wanablokiana, hawakutani, lakini hao wamekutana si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na hiyo ni yenye mnaona kwa kamera. Na ile yenye hawashoot je ni mara ngapi? Ile yenye hawaonyeshi kwa kamera. Ndio maana nimwambia si kila kitu kinaletwa kwa kamera. Si kila kitu jamani ni cha kuonyeshwa kwa kamera. Saa zingine watu hufanya vitu zao low key, yani wanaenda low key, at least wapate peace of mind, kwa sababu Obinna mwenyewe alisema tumeona ni vizuri tupate, yani tusionyeshe kila kitu hadharani, kwa sababu mara mingi mnaishi mkimwattack Baby na mimi sisikii vizuri. Hamkusikia hiyo statement? Hapendi huyu msichana atakiwe. Kidogo akiposta akiwa na yeye, oh mnakuja na matusi, oh sijui amefanya nini, oh sijui nini na nini, oh ataondokea, sijui nini na nini, atawachwa, sijui nini. Maneno kama hayo jamani, mwanaume mwenye busara anaona afadhali nisionyeshane. Maana kizuri huwa chafichwa. You protect what you love and that is what Obinna does. Aliamua acha ni protect Baby kwa sababu hizi hate zimekuwa so much to this girl that even myself nasikia vibaya. Na ndio maana akasema mimi naona vibaya sana nyinyi wasichana ama nyinyi wamama ama nyinyi wanawake, badala mumpe support Baby, nyinyi ndio watu wa kwanza kabisa kumuongelea vibaya. Na nikisema hawa wamama simaanishi wamama wote. Yaani kuna vikundi kadhaa na majina kadhaa ya watu.
Hey, mnawajua jamani. Mimi sipendi kutaja majina za watu, watu wenye roho mbaya, watu wenye sifa mbaya. Mimi sitaki kuwataja, lakini si mmewasikia na si mnawajua. Hao ndio nawamaanisha. Na hao ndio walikuwa chanzo cha kufanya hata hiyo weekly show ikakuwa stopped kwanza, ili mambo yakuwe sawa. Na wakati mambo yatakuwa sawa, na hata ikafanya hadi wakati mmoja Obinna akaeka zile video yani private. Lakini saa hizi si video zilirudishwa, video ziko. Sasa nikiwaambia mambo mengine ni behind the scene, nyinyi mnafaa muelewe mambo mengine ni behind the scene. Kuna video zinashutiwa, mtakuja baadaye mtawekewa, mwanze kujiuliza, aya, hao watu walikuwa wanashoot hizi video saa ngapi? Hao watu walikuwa wanapatana saa ngapi? Kwani hao watu walikuwa pamoja? Kwani ilikuwa ni kipindi wametucheza sisi? Jamani, tumieni tu macho, lakini msikuwe wa kuongea sana. Usiwe wa kuongelelea mambo ya watu kwa undani sana, sababu siku wakati hao watu watakuja kuwa pamoja na wawawekee zile video wamekuwa wakishoot pamoja, nyinyi ndio mtabaki hapo mkigwaya. Nyinyi ndio mtabaki hapo mkiwa na wasiwasi. Nyinyi ndio mtabaki pale tena mkianza kusema congratulations to baby again. Na saa hizi nyinyi ndio wa kwanza kumwattack. Nyinyi ndio wa kwanza. Nawaambia uhusiano huu huwezi katika. Kuna vitu za kuisha, lakini vitu kama hizi si za kuisha, kwa sababu memories are there to be created and also to be remembered. These memories, they live long and they always have a measure of the heart of love. That is showing that how much you love that person. Anyway guys, sijui maoni yako ni gani, but from me to you guys, nawaambia nawapenda sana na asanteni kwa kusubscribe, kulike, share and also kucomment. Wacha maoni yako pale chini, wacha nijue unasema nini, na usiondoke hapa kwa sababu hapa ndipo penye kila kitu, penye trending stories na hot news. Wakati tu mambo yanatokea, mambo yanachemka, niko hapa kukujuza. And from me to you guys, I say bye bye and don't forget to subscribe. Mwah.